Bwana Yesu asifiwe. Pito linapokuzidi, ndipo watu wanachukua maamuzi magumu. Wanachukua maamuzi magumu kwa sababu pito limemzidi uwezo, na sio fungu waliochagua. Daudi akapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ayubu naye akapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, na hizo siku zimejaa tabu. Maisha yetu yamejaa tabu, yamejaa shida, yamejaa mateso. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu akusaidie kuvuka. Wakati mwingine sio rahisi kuvuka. Haleluya. Sio rahisi kuvuka. Tunapata mapito ambayo kwa akili za kibinadamu hatuwezi kabisa kuvuka, hatuwezi. Ukiangalia ukubwa wa pito wako huwezi kuvuka. Ni mlima mkubwa mbele yako, ni mlima mkubwa mbele yako kiasi kwamba huoni njia ya kuvuka, huoni mapito, huoni. Ukiangalia mbele huoni njia. Wakati mwingine unawaza umwambie ndugu, na huoni kama ndugu atakusaidia, huoni hata suluhisho kwa ndugu. Inawezekana pia umeomba, huoni majibu ya maombi. Unaweza kumweleza ndugu, huoni kama ndugu ana majibu sahihi ya kukusaidia. Akili imefika mwisho kabisa. Hapo ndipo maamuzi magumu yanaanzia. Haleluya. Yesu atusaidie. Bwana atutie nguvu. Yesu atukumbuke tena. Haleluya. Yesu akukumbuke tena kwenye pito lako, kwenye pito langu, kwenye pito la mwingine. Bwana atukumbuke tena. Ni mavifungo, ni mambo magumu kwenye maisha ambayo hatukuchagua kuyaishi. Inawezekana hata wewe kuna pito unapitia kwenye maisha yako ambalo hukuchagua kabisa kwenye maisha yako. Haleluya. Ukiangalia maisha yako, ukiangalia jinsi maisha yako inavyoelekea, unaona kabisa haiwezekani, haiwezekani kuendelea nayo, haiwezekani kuendelea nayo. Akili imefika mwisho. Amani kwako ni kama ndoto kabisa. Unatamani kuwa na amani, lakini huoni hata chembe chembe ya amani kwenye maisha yako. Yesu akusaidie. Mweleze Yesu. Hata kama umeshamweleza mara nyingi, endelea kumweleza Yesu. Hata kama umeshaomba, endelea kuomba. Hata kama umeshalia, endelea kulia, endelea kumlilia Bwana, endelea kumuita Bwana, endelea kuinua sauti yako, ukiendelea kumweleza Yesu. Mweleze Yesu. Haleluya. Inawezekana umeshatokwa machozi sana. Watu wamepita kwenye mapito zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 10. Usikate tamaa, endelea kumweleza Yesu. Endelea kumweleza Yesu. Ni mapito magumu uweze kuvuka kwa akili ya kibinadamu. Kwa maana tukirudi kwenye Zaburi 23 pale, Zaburi pale 23, Daudi anasema, nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Inafika wakati ambapo ndugu hawezi kukufariji, marafiki hawawezi kukufariji, mume wako hawezi kukufariji, hata mke wako hawezi kukufariji. Ni wakati wa pito lako, wakati wa mlima wako.
Huo ni wakati mgumu kwenye maisha. Hata ndugu hawezi kukufariji. Una faraja sehemu nyingine, unalia machozi yako, unakunywa machozi usiku na mchana. Ni wakati ambapo mfariji wako ni Yesu tu na sio ndugu, sio rafiki, sio baba, sio mama, ni Yesu tu ndiye anayeweza kukufariji kwenye nyakati kama hizo. Haleluya. Wakati ambapo hata yule wa karibu na wewe hawezi kukufariji, huna matumaini tena. Baba hawezi kukufariji, mama hawezi kukufariji, mke hawezi kukufariji, mume hawezi kukufariji. Faraja yako ya pekee ni Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunapita kwenye magumu, ni kweli kwenye hii dunia tunapita kwenye mateso, mahangaiko, maumivu makali ambayo hata ndugu wa karibu hana jibu. Unajiuliza swali ambalo hata ndugu hana jibu, daktari hana jibu, wasomi hawana majibu. Unabaki na Yesu tu. Haleluya. Inafika wakati tunakata tamaa kwa sababu tumeumbwa, tuna damu na nyama, tunafikia maumivu. Haleluya. Maumivu yanatufanya tunafika wakati tunakata tamaa kabisa, hatuna jinsi ya kusonga mbele, kwa sababu hata tukiangalia mbele hatuoni mwanga, tunaona giza mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumuuliza Yesu tena. Ni wakati wa kumweleza Bwana tena. Hata kama tumeshamuuliza mara nyingi, hata kama tumeshamuuliza mara nyingi, hata kama tumeshamueleza mara nyingi, tumueleze tena. Amen. Tumueleze tena. Lakini tumwambie Yesu asituache katikati ya majaribu, asituache katikati ya mapito. Bwana akikuacha katikati ya mapito, hutavuka salama. Wapo wengi wameondoa uhai wao, wengine wamejinyonga, wengine waliamua kwenda kwa barabarani, wakaona gari linakuja wakaruka barabarani wakagongwa na gari. Ni kwa sababu walifika kile ikafika mwisho na Yesu akawa hayuko pamoja nao. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unanielewa nipungie namna hii. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Maisha ya mwanadamu yamejaa uchungu, yamejaa mateso, yamejaa maumivu ambayo kama angepewa fursa ya kuchagua asingechagua. Wakati mwingine inafika wakati mtu anajiuliza, anamuuliza Mungu, kwa nini umeruhusu haya? Kwa nini umeruhusu nipitie haya? Lakini unakuta ni wakati ambapo Mungu amekaa kimya, unapita kwenye mateso hayo, lakini Bwana amekaa kimya. Hata ukimuuliza, Baba, kwa nini? Kwa nini umeruhusu? Kujibu, usikii jibu lolote. Unasikia kabisa ukimya, ukimya. Hapo ndipo mahusiano na Mungu yanapoanza kushuka. Kama mtu alikuwa na upako mkubwa, ule upako unaanza kutoweka. Kama mtu alikuwa anaenda kanisani kila siku, yaani ile roho ya kwenda kanisani inaanza kutoweka, inaanza kutoweka. Ile nguvu aliyokuwa nayo inaanza kutoweka, kwa sababu inawezekana yuko Kanisani, lakini akikumbuka nyumbani, hata uwepo wa kukaa kanisani unatoweka. Unatoweka. Akipiga picha ya maisha yake, nguvu zinamuishia. Haleluya. Anabaki kutumia muda mwingi kumuuliza Mungu, kwa nini umeruhusu, kwa nini umeruhusu niwe hivi nilivyo? Hii inanifanya nikumbuke maisha ya Paulo. Inanifanya nikumbuke sana maisha ya Paulo. Amen. Inanifanya kabisa. Paulo anasema ninajaribu kufanya mema, lakini najikuta mabaya ndio yanafanyika kwenye maisha yangu. Lakini pia Paulo anasema kuna mwiba kwenye mwili wake. Kuna mwiba. Haleluya. Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili 17 mstari. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 7. Tuanze mstari wa Wakorintho wa pili 12, tusome mstari wa 6. Paulo ukisema hapo mpaka, soma hapo mpaka 10, soma 6 mpaka 10. Paulo alifanya kazi ya Mungu kwa nguvu zake zote, lakini ndani ya maisha ya Paulo kulikuwa na udhaifu. Kulikuwa na mwiba. Mwiba ambao hata kama Paulo alikuwa anaomba, huo mwiba ulikuwa hutoki. Mwiba ambao ulimtesa Paulo katika utumishi wake. Hatujui ulikuwa ni udhaifu gani kwenye maisha ya Paulo. Hatujui ulikuwa ni mwiba gani. Lakini Paulo anaeleza alikuwa na mwiba pamoja na kufanya yote, kufanya makubwa, lakini ndani ya maisha ya Paulo kulikuwa na mwiba. Kulikuwa na udhaifu. Biblia inasema, maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo anayoyaona kwangu na kuyasikia kwangu. Walikuwa wanaona maisha ya nje ya Paulo ya kwamba ni mkamilifu, lakini ndani ya maisha ya Paulo kulikuwa na udhaifu mkubwa. Udhaifu uliomtesa Paulo iliyomfanya mara kadhaa akakosa amani kwenye maisha yake. Kiendelea kusema mstari wa 7, Biblia inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Alipewa mwiba. Mungu aliruhusu mjumbe wa shetani ampige Paulo, ampe udhaifu ili asijivune kupita kiasi. Asijivune kupita kiasi. Kwa hiyo hata kwenye kuongea kwake Paulo kuna mengine ilikuwa inampa shida kuzungumza, kwa sababu hata yeye huo ulikuwa udhaifu wake. Unajua, wakati mwingine inafika Huwezi kuongea sana habari za Mungu kama una mwiba ndani, kama kuna udhaifu ndani. Unaweza ukawa unatumia muda mwingi kuwaza udhaifu wako. Hapo ndipo unahitaji watu wa kusimama na wewe. Amen. Paulo anasema kwamba kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia neema yangu ya kutosha. So ni udhaifu ambayo Paulo hakuchagua kwenye maisha yake. Paulo akaomba. Kuna mambo Paulo alikuwa akimuuliza Bwana, akimwambia Mungu nitolee, Mungu alikuwa anatoa. Lakini Paulo anasema alimsihi Mungu mara tatu amtolee hicho kitu, huo udhaifu kwenye maisha yake. Lakini Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Umeomba mara ngapi juu ya tatizo lako? Umeomba mara ngapi juu ya madhaifu yako? Mara ngapi? Why Mungu amekuwa silent? Kwa nini Mungu amekaa kimya? Paulo anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kuna maandiko ukisoma ni vigumu kuelewa. Paulo ni miongoni mwa watumishi wa Mungu waliofanya kazi ya Mungu kuliko wengine tunaosoma hapa, kuliko wanafunzi. Yeye pamoja na kwamba hakuwa miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu, lakini alikuja kuwa ni mtume wa mataifa, mtume aliyehubiri Injili na kufungua makanisa mengi. Lakini Paulo alikuwa na udhaifu ndani, alikuwa na udhaifu ndani yake. Ukisoma pale juu mstari wa 7 anasema makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa hiyo kuna wakati Paulo alikuwa hawezi kuzungumza mambo mengine kutokana na udhaifu wake aliyokuwa nayo. Inawezekana alikuwa na udhaifu wake wa siri ndani yake. Haleluya. Inawezekana alikuwa na udhaifu wake binafsi ambao alikuwa nayo, alitamani maisha hayo yamtoke, alitamani kikombe hicho kimwepuke. Hakulichagua, lilitesa maisha ya Paulo. Ni jambo ambalo lilimtesa Paulo. Paulo anaandika kwa mikono yake, anasema nalimsihi Mungu mara tatu kwa ajili ya hicho kitu, nalimsihi Mungu mara tatu kinitoke. Hakulitaka kwenye maisha yake, halikumpendeza kabisa, wala hakuwaza kuwa nalo, hakuwaza kabisa kuwa na udhaifu. Anasema mjumbe wa shetani, Mungu alimruhusu mjumbe wa shetani akampiga Paulo, akaweka udhaifu. Paulo akagundua nina udhaifu. Paulo akamwambia Mungu, nitolee udhaifu, nitolee jambo hili ili nipate nguvu ya kuhubiri, nipate nguvu ya kueleza kila kitu. Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha, kwa sababu ninaitaka nijidhihirishe kwenye udhaifu wako. Haleluya. Wakati mwingine tunakosa amani kutokana na madhaifu yetu. Kila mtu anajua madhaifu yake. Amen. Unajua ni kitu gani ambacho ni udhaifu kwenye maisha yako? Udhaifu unaweza ukakukosesha amani hata kwenye familia. Inaweza ikakukosesha amani hata kwenye ndoa yako, hata kazini kwako. Ukaomba Mungu lakini unaona kama Mungu amekaa kimya, Mungu hafanyi. Hapo ndipo akili ya kibinadamu inafika mwisho. Paulo akili ya kibinadamu ilifika mwisho. Kaendelea, Mstari wa 9 anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Kwamba uwezo wa Mungu unatimilika katika udhaifu. Basi nitajisifu udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Pengine unaweza kujiuliza, unaweza ukawa na udhaifu ndani, lakini ukiomba kwa ajili ya wengine wanapona. Amen. Ukiletewa hata watu 100, ukisema kwa jina la Yesu pokea uzima, wanapokea uzima, lakini wewe udhaifu wako unabaki pale pale. Inaumiza sana moyo. Amen. Inajeruhi sana moyo. Fika wakati mpaka unajiuliza, hivi kweli nimeitwa na Mungu? Na kama Mungu ameniita, kwa nini unaruhusu? Kwa nini ninaweza nikawafanyia watu huduma wakapokea uzima, lakini mimi ninabaki hivi hivi? Why? Ni maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 Paulo anasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Nimekuwa mpumbavu, ninyi mmenilazimisha, maana nilipasa nisifiwe na ninyi, kwa sababu sikuwa duni ya mitume walio wakuu kwa lolote, nijapokuwa si kitu. Kwa kweli, anasema kweli ishara za mitume zilitendwa katikati yenu katika saburi yote, kwa ishara na maajabu na miujiza. Maana ni kitu gani mlichopungukiwa kuliko makanisa mengine, ila kwa kuwa mimi sikuwalemea, mnisamehe udhalimu huu. Tazama, hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawalemea, maana sivitafuti vya vitu vyenu, bali na watafuta ninyi. Maana haipasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tuendelee kumweleza Mungu. Inawezekana ni kweli akili zetu zimefika mwisho. Inawezekana kuna madhaifu yanayoonekana na yasiyoonekana. Inawezekana udhaifu wako ni wa siri yako, lakini pia inawezekana udhaifu wako unajulikana na watu. Inawezekana umewafanyia watu huduma, lakini wewe umeombewa na watu wengi, lakini tatizo lako liko pale pale. Paulo alikuwa ni mtu ambaye alitenda mambo makubwa sana, lakini unajiuliza kwa nini Paulo alikuwa na udhaifu? Ni maswali ambayo tunajiuliza kwenye maisha yetu. Kwa nini mimi? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Anasema kwa habari za mtu kama huyo sitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Paulo yeye alikuwa anajisifu kwa habari ya udhaifu wake. Kwa nini Paulo alijisifu kwa habari ya udhaifu wake? Ilifika wakati akakubaliana na udhaifu wake. Na kwa sababu gani alikubaliana na udhaifu wake? Alimuuliza Mungu na Mungu akamjibu. Amen. Sisi inawezekana hatujakubaliana na madhaifu yetu kwa sababu Mungu hajatujibu kwenye madhaifu yetu. Tumeomba sana lakini Mungu bado amekaa kimya.
Hajatujibu kwenye madhaifu yetu. Lakini Paulo anajisifu kwenye madhaifu yake kwa sababu ametuambia alimuuliza Mungu mara tatu akimwambia, Baba, nitolee huu mwiba, nitolee udhaifu. Lakini Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha, kwa sababu uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Ni maisha ambayo hatukuyachagua, ni fungu ambalo hatukuchagua, na kama Mungu ametupa neema nyingine ya kuchagua, tusingechagua. Wewe usingechagua, mimi nisingechagua, yule asingechagua, lakini Mungu atusaidie. Amen. Mungu atusaidie. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, nakushukuru kwa sababu upo. Nakushukuru kwa sababu una makusudi na maisha yetu. Hata somo hili Baba, ninajua yawezekana umelileta kwa sababu maalum, maana hatukuliandaa, lakini umelileta katika vinywa. Najua una makusudi nasi katikati ya madhaifu yetu. Baba, tunakueleza tena, ninakuja mbele zako Yesu nikikueleza tena juu ya madhaifu ya watoto wako mbalimbali, juu ya kanisa, juu ya familia zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya elimu, juu ya biashara, juu ya kazi, juu ya watoto wako wa kike na wa kiume, juu ya vijana, juu ya wamama, juu ya wafanyabiashara, juu ya wakulima, juu ya watoto wako mbalimbali. Baba, tunakuhitaji, tunakueleza tena madhaifu yetu. Baba, simama nasi kwenye madhaifu haya. Inawezekana tumekuomba mara nyingi, lakini Baba bado tunakuja tena kwa mara nyingine tena. Tunasogea tena na tena mbele zako. Tunakuja tena Yesu, tunasogea tena mbele zako. Tukumbuke napowazuru wengine, utukumbuke na sisi. Baba, unikumbuke unapokumbuka wengine. Kumbuka mama yule, kumbuka kijana yule. Baba, kumbuka baba yule katika pito lake, katika udhaifu wake, katika mateso yake, katika maisha anayopitia Yesu. Ninajua hawajachagua kupita kwenye maisha hayo, hawajachagua hayo maumivu, hawajachagua hayo mateso. Baba, hatujachagua udhaifu tulio nao. Baba, hatujachagua mateso tulio nayo. Yesu, hatujachagua maumivu tulio nayo. Baba, hatujachagua. Tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako Yesu, tunaomba utukumbuke tena. Baba, kumbuka tena wamama hawa, kumbuka familia zao, kumbuka ndoa zao, kumbuka mateso yao, kumbuka biashara zao, kumbuka kazi zao. Yesu, tukumbuke tena. Tunamwaga machozi mbele zako e Bwana, tunakuja na machozi yetu mbele zako Jehova. Baba, ninainua kanisa lako mkononi mwako, ninainua kanisa ile mkononi mwako Adonai. Baba, ninaleta wamama mbele zako siku ya leo, ninaleta wababa mbele zako siku ya leo. Inawezekana ndani ya mioyo ya watu kuna maumivu makali. Baba, kuna uchungu ndani ya mioyo ya watoto wako walioko mahali hapa, wa kike na wa kiume, lakini wewe tu ndiye tunabaki na wewe. Wewe tu ndiye kutupa faraja. Inawezekana hata ndugu hawawezi kutupa faraja, wazazi hawawezi kutupa faraja, marafiki hawana faraja yetu Bwana. Wewe tu ndiye mwenye faraja. Inawezekana hata mume wake Bwana hawezi kumpa faraja tena, mke wake hawezi kumpa faraja tena, baba na mama yake hawawezi kabisa kuwapa faraja. Tunahitaji faraja kutoka kwako, tunahitaji faraja kutoka kwako. Wapo wengine wametengwa na ndugu zao, wanakulilia e Bwana. Wapo watoto wametelekezwa, wapo watu Wamenyang'anywa mali zao, kuna wajane wamenyang'anywa mali zao, kuna yatima wamenyang'anywa mali zao. Maisha wanayoishi leo Bwana wa kuchagua. Wengine wana matatizo kwenye ndoa zao, maumivu na uchungu wanayopata wa kuchagua. Baba, wa kuchagua hilo fungu. Baba, simama nasi, simama nasi Yesu. Baba, tukumbuke tena kwenye madhaifu yetu. Nakushukuru kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Tazama yule mwanafunzi, inawezekana amekosa hata michango na ada ya shuleni. Kuna mengi alitamani kufanya lakini amekosa. Ana uchungu ndani ya moyo wake. Yesu, nakuita tena, nakuita tena Bwana, nakuita tena mahali hapa Adonai. Nimesimama kwenye madhabahu haya Bwana, kama nimepata kibali mbele zako kama mtumishi wako Baba, ninaomba utukumbuke tena, ninaomba utufariji tena, ninaomba utufute machozi tena, useme nasi tena, utujibu tena e Bwana, usikie kilio chetu tena. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu na mtakatifu. Neema na fadhili ni zako, utukufu na heshima na kurudisha mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen.